Halo.
Salamu alaikum Sabra.
Waalaikum salam kipali.
Bi harusi, hongera.
Asante.
Umeweza, umeweza mama. Sabra mwenzangu, Sabra mwenzangu, mi ndugu yako nasikia umeolewa na bonge moja la shehe, simtaji jina.
Naongea na nani kwanza? Naongea na nani kwanza?
Shehe tunamtegemea daa nzima.
Wewe mi naongea na nani kwanza? Wewe nani kwanza?
Ah, hongera mwenzangu, Queen Darleen alijua amekukomesha.
Wewe kwambia mimi nimeolewa na Shena.
Ah, shehe mwenyewe hata sitaki kumtaja kwa sababu namheshimu, ila umeweza mama Sabra.
Nani? Wewe mimi sijaolewa na Shehe Damai, sijaolewa na Shehe Maimasa, sijaolewa na Shehe.
Hey.
Bahati alhamdulillah, ni bahati ya kuolewa nao, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kutoka kwenye ndoa na kuingia kwenye ndoa vingi hivyo kwa muda mchache, Mwenyezi Mungu wallahi nasema alhamdulillah. Lakini suala la mimi kuolewa na huyo ulomtaja hapo Maimasa, no, mimi hajanioa huyo baba jamani, mbona nishatoa hiyo taarifa? Mi sijaolewa na huyo baba, sijaolewa naye, sina hata mazoea naye jamani, huyo baba mi sina. Ndio tena kanioaje?
Hey, mi unanipa raha tu Sabra. Ah, kama lilivyo jina lako, endelea kula raha mama.
Damasa, sikiliza Maimasa, maana mimi sijaolewa na huyo, hizo ni propaganda tu watu wanaziongea, nimeshazizoea, maanake nimezisikia sana.
Be mpenzi, niambie.
Tofauti jamani.
Sijui kama mimi sio wa kwanza, kumbe basi kuna namna. Mji umechangamka jamani, mji umechangamka. Niitieni Queen Darleen, niitieni Isiaka Mtoro aliyekuwa mume wa Sabra Kimame the brand. Jamani, Sabra ameolewa, ameolewa na shehe namba moja. Tena huyo shehe tunampenda vipi jamani? Tu amemuoa Sabra, unaambiwa alivyopambwa, amependeza kama nini, yaani kapendeza mpaka kapendeza tena huyo Sabra, na unaambiwa ameolewa pale kwao Magomeni, yani mambo yalikuwa lelelele jamani. Hey. Hey, hey. Kweli Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mja wake. Tukikumbuka alikuwa anatokea mambo ya kurushana roho.